Zangu viongozi wa Lindi, ndugu zangu viongozi, mabibi na mabwana, nianze kabisa kwa kuwashukuru kwa jinsi nilivyosimama hapa mkanipa kura nyingi sana nilipopita nikiomba kura. Asanteni sana. Ndugu zangu, napenda niwaahidi yale niliyoyaahidi na yale tuliyoyaahidi wakati tukiomba kura bado tutayasimamia. Leo nimeamua kufanya ziara katika mikoa ya Kusini, kwanza kuja kuwashukuru, lakini pia kuja kuzindua miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika kipindi hiki, lakini pia kuwapa nguvu za kuhakikisha kwamba ndugu zangu, serikali iko pamoja na ninyi. Napenda kuwathibitishia kwamba tutaendelea kutimiza yale ambayo tuliahidi wakati tukiomba kura. Nakumbuka wakati tukiomba kura tuliwaahidi kwamba watoto watasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tumeanza kufanya hivyo. Nina uhakika hata watoto wa hapa hawalipi karo. Watoto mnalipa karo? Tumeanza. Tuliahidi, tunatekeleza. Barabara lenyewe silizungumzia leo. Nililizungumzia wakati nikiwa waziri wa ujenzi. Nakumbuka barabara ya kwanza kujengwa kwa fedha za serikali ilikuwa Somanga Matandu, kilomita 38, na tuliwekea jiwe la msingi enzi za Mzee Mkapa. Mzee mwenyekiti wa chama alikuwepo. Lakini kwa sasa hivi najua hii barabara haizungumzwi tena, kimeshapita, historia imebaki ni historia. Wananchi wa kusini walikuwa wanafika pale Rufiji wanakaa hata wiki mbili. Sasa mambo ni safi, unaondoka Dar es Salaam unakwenda Mtwara, unarudi Dar es Salaam siku moja. Wasione vyaelea vimeundwa na waundaji ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini alilizungumzia hii barabara, tukasema CCM itatekeleza, na kweli tumetekeleza, na yeye ameshukuru, na leo amepita kwenye rami. Hiyo ndiyo maana ya CCM oye tunaposema, na mimi nakupongeza mheshimiwa mbunge. Lakini ninachotaka kuwapongeza kingine, ndugu zangu, ninawapongeza kwa sababu mmeanza kujituma kufanya kazi. Tulijenga barabara hii si kwa maonyesho. Barabara hii ni lazima itumike katika kuzalisha mali. Serikali jukumu lake ni kuleta miundombinu, umeme, barabara, mashule, hospitali. Wananchi jukumu lao ni kuitumia barabara kuzalisha. Kwa hiyo waombe ndugu zangu wa Somanga, mvua zimeanza kunyesha, majani yameanza kuota, tuitumie ardhi hii na mvua hii kulima. Tulime ufuta, tulime korosho, tulime mahindi, tulime mihogo, tulime tikiti maji, tulime kila kitu, ili kusudi tusije tukaanza siku nyingine kuanza kulalamika njaa. Tumezoea kuambiwa maneno matamu kwamba hakuna mtu atakayekufa na njaa. Mimi nawaambia usipolima utakufa na njaa. Usipofanya kazi utakufa na njaa. Ni lazima niwaambie ukweli. Mlinichagua niwaambie ukweli. Kwa hiyo ninawaomba mvua hizi zinazonyesha, ndugu zangu wa Somanga, tuzitumie katika kulima. Tulime mazao, na nina uhakika tutakavyokuwa tunalima haya mazao ndiyo yatasaidia kujenga uchumi wetu. Umeme unakuja hapa, tuanze kutenga maeneo kwa ajili ya kuanzisha viwanda, viwanda vidogo vidogo, viwanda vikubwa. Leo nimetoka mkoa wa Pwani, nimeambiwa kuna viwanda vikubwa vikubwa 83 na viwanda vidogo vidogo vimeshafika 240 na kitu. Ni lazima sasa mwelekeo wa kuwa na viwanda vidogo vidogo na vikubwa vikubwa katika mkoa wa Lindi ni lazima vifanyike. Na viwanda haviwezi vikaja bila kuwa na miundombinu. Miundombinu na serikali imeshaleta. Umeme upo, barabara ipo, Na mambo mengine yatakuja. Tunachohitajika ni sisi wananchi na viongozi wote, bila kubaguana kwa vyama vyetu, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na ndio maana nawashukuru sana wabunge waliokuja kumpokea mbunge wa CCM, kwa sababu tunatekeleza ilani ya CCM na wao ni watekelezaji wa ilani ya CCM, kwa sababu wanaowaongoza wengi ni wana CCM na waliwachagua kwa sababu wanataka maendeleo, na maendeleo hayana chama. Kwa hiyo tuwaombe wananchi na sisi wote kwa pamoja tushikamane katika kuhakikisha tunaenda mbele kwa ajili ya maendeleo. Na hilo ninawaomba ndugu zangu, sisi viongozi wa siasa tulisimamie hilo kwamba kila mmoja afanye kazi. Nilipokuwa Ikwiriri nimeambiwa kuhusu barabara ya kwenda Utete. Nimeahidi, lakini na hapa kwa sababu Utete ni jirani zenu, nimeahidi ile barabara tutaanza kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Kuhusu huu mradi wa maji, tunafahamu katika wilaya ya Kilwa ina matatizo mengi ya maji, na ndiyo maana serikali ilipanga mpango wa thamani ya zaidi ya bilioni 4.7 ili mkubwa. Tumeanza, hatuwezi tukayamaliza yote siku moja. Wanasema kupanga ni kuchagua. Nina uhakika mradi unaenda vizuri. Nimepanga ziara nyingine, nitakapokuja nitakuja kuuzindua, lakini nataka niwahakikishie serikali itaendelea kushirikiana na wananchi wa Kilwa na wananchi wa mkoa wa Lindi katika kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana. Ninawaomba ndugu zangu tuendelee kushikamana, lakini kuilinda amani yetu. Amani ni muhimu sana. Wapo watu wengine wamejitokeza tokeza wadogo wadogo hivi majambazi jambazi. Tunaomba hao majambazi waache hiyo tabia za ujambazi. Tunataka nchi yetu iwe ya amani ili uwekezaji uwe mkubwa na maendeleo yaende mbele. Nimepita kuwasalimu ndugu zangu, ninawashukuru sana, nawashukuru kwa mapokezi mazuri. Nimemwona Mheshimiwa Nape yuko hapa, ninawaona viongozi wa mkoa wa Lindi mko hapa. Ninawashukuru kwa heshima kubwa mlionipa na kunichagua kuwa rais wenu. Sitawaangusha, na lengo langu kubwa ni kuwatetea wananchi walio wa chini. Kwa wafugaji ambao mmekaribishwa vizuri katika mkoa wa Lindi, halafu mmekuwa na tabia ya kwenda kulisha mazao ya wananchi, ninaomba viongozi wa mkoa na wa wilaya muhakikishe sheria zinapata mkondo wake. Nitoe wito kwa wafugaji na wakulima, muishi kwa amani. Tanzania ni ya wakulima na wafugaji, na pasitokee mtu wa kumuonea mwingine. Wote muishi kwa amani, kwa sababu wote tunategemeana. Mfugaji anahitaji kupata ugali, anahitaji mahindi, anahitaji mpunga, anahitaji mchicha, anahitaji matikiti maji, anahitaji ufuta ili kusudi aishi. Mkulima naye anahitaji maziwa, anahitaji nyama, anahitaji ngozi ili zikatengeneze vyakula na kadhalika. Ni vyema kamati ya ulinzi na usalama isimamie hii migogoro. Migogoro hii haitakiwi iendelezwe, migogoro hii inatakiwa imalizwe. Unapokuwa kwenye wilaya ambapo kila siku ni migogoro, inakuwa ni dalili ya ninyi viongozi mmeshindwa kumaliza migogoro, na sisi tumewachagua kwa ajili ya kumaliza migogoro. Viongozi mkalisimamie hili. Kwa vijana, naomba muendelee kusoma, muendelee kusoma kwa nguvu zote. Nimefurahi Somanga sasa hivi maendeleo yamepatikana makubwa. Somanga ya miaka ya nyuma haikuwa hivi. Nasema uongo ndugu zangu? Hongereni sana, endeleeni kushirikiana na serikali iliyoko madarakani kwa ajili ya maendeleo ya Wanasomanga na Wanalindi na Watanzania kwa ujumla. Ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Mungu awajalie sana. Nitakuja tena siku nyingine. Ninaomba ndugu zangu mniruhusu niendelee kwenda mbele huko kwenye mikutano mingine. Somanga oye!
Lindi Kuchele, unasemaje bana?
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC,
Una swali? Matatizo sasa ni matatizo gani?
Rais alisimama kwa muda hapa na kuwasalimia wananchi wa Somanga,
Matatizo yako yapeleke kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa.
ndivyo anahitimisha hapa.
Yapeleke tena na mimi naona. Hebu mpe hapo mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa.
Tafadhali endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais kwa TBC1 hali kadhalika TBC Taifa.
Haya. Unasemaje mzee?
Lakini Mheshimiwa Rais ametoa nafasi kwa swali moja, tumsikilize.
Sogea hapa mzee, sogea baba. Mwacheni huyo mzee azungumze.